Mwandishi wa habari. Mimi naona kuna vitu kama vitatu. Sasa hivi tuna waandishi wa habari, zamani tulikuwa na waandishi wa habari tunaweza kufananisha na Eagle. Sasa hivi kuna wengine ni kasuku. Wao kazi yao ni kuongea tu. Chochote kile anaongea, ili mradi anapata kile anachokipata. Lakini kuna wengine wamekuwa mbayuwayo. Anatamani kuandika habari za uchunguzi. Anaandika kweli kweli, lakini saa mwisho akitaka kuitoa anawaza ana familia, ana mke, kwa hiyo anafika chini ili afike aitoe, anaamua kupanda juu, anasema mambo yatakwenda mengine. Mimi nataka ni declare interest. Mimi natoka kwenye chombo cha serikali. Lakini tulianza hatuna mikataba. Tumeomba mikataba tukapewa. Mkataba ukaja wa miezi mitatu. Unaweza kuwa mkataba huo kweli? Baada ya kupiga kelele sana ukaja mkataba wa mwaka. Lakini huo mkataba baada ya kupiga kelele sana ukawekwa vipengele vidogo, sio NSSF na nini. Lakini sasa tuna miaka mitatu tunakatwa NSSF, hiyo bima ya afya, lakini hatutibiwi. Tukienda tunaambiwa tatizo ni control number. Ukipiga kelele sana unasikia aliaru, wewe una nini bana? Hivi tuletee vyeti. Yaani unakuwa kila siku unaambiwa leta vyeti. Sasa ukishasikia umeambiwa leta vyeti inabidi ukae. Kwa hiyo tumekatwa lakini hatutibiwi.
Tufanye nini?
Kwa kitu ambacho cha kuweza kufanya ni kwamba kama alivyozungumza ndugu yangu hapa, kuacha JOUTA, MCT, JOUTA, sijui UTPC na nini, tungeungana tukawa na sei moja. JOUTA anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu Emisa anasema hivi, lakini hatuna mtu mmoja ambaye anaweza kwenda mbele pale akamnyoshea kidole mtawala kwamba bana, sisi wote kwa pamoja kwa kuungana nani yetu, wewe mtawala tunataka 1 2 3. JOUTA akienda akipewa semina nzuri ananyamaza. Huyu Misa akienda akipewa semina nzuri anasema tusogeze mbele mpaka mwakani kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo kunakuwa vitu ni vile vile.
Sababu naona wenzetu wako mlangoni wakitusubiri, ninaomba nimkaribishe katibu mtendaji.